Sio kuchoka mdogo wangu, napitia kipindi kigumu sana huko ninakofanya kazi kwa bosi wangu. Yaani mambo naona ameshaanza kuwa mengi. Naona watoto wake wameanza kunyosha mbawa, wakidai kwamba mimi namtaka baba yao. Basi jua niko pale kwa ajili ya kupata pesa, niendeleze maisha yangu. Nahitaji ukaribu sana na Isaac kwa sababu ndiko nitakapopata pesa za kuweza kukufanyia wewe ukapata kumaliza shule, na sio vinginevyo. Sina biashara, sina kazi yoyote zaidi ya hiyo ambayo unaifanya kwa mzee Isaac.
Dada, mi naona uambie ukweli.
Gabriela, ukweli gani mdogo wangu ambao utawafaa wale vijana? Ni vijana ambao ni wa moto, yaani wakati wote wana hasira. Nitawaeleza nini waweze kunielewa?
Hayo hayo unayoyafanya dada, kwani unafanya mambo gani? Si unafanya kazi na baba yao? Kuna jambo lingine kwani ambalo mimi silijui?
Na we umeanza tena. Nimeshakwambia kwamba hii kazi ni kazi ya siri, na yule mzee hataki watoto wake waweze kujua ama mtu wa karibu naye aweze kujua chochote kinachoendelea. Ni kazi ambayo inaniweka maisha yangu mimi hatarini sana, kwa sababu chochote mzee Isaac akisikia, maanake mimi naye hatutakuwa na kazi tena. Sasa kwa nini niwaambie watoto wake wakati anayenilipa mshahara ni mzee Isaac, na tayari ameshaniambia kwamba asilisikie neno lolote kutoka kwa mtu. Ife mdogo wangu natumia akili kweli?
Hapo pagumu dada, lakini nadhani wewe ni kujiangalia tu, au watoto wasije wakafanya kitu chochote kibaya cha kipumbavu, kwa sababu utaniacha mimi na nani dada yangu. Lakini pia huyo mwanamke wa Isaac asije akasikia maneno ambayo watoto wake wanasema, kwa sababu itakuwa sio kitu kizuri na inaweza ikahatarishia hata kibarua chako. Ndio maana nikawa nakwambia dada, vitu vingine ni bora kuviongea. Mzee Isaac awaambie watoto wake kwamba wewe ni mfanyakazi, lakini unafanya kazi za nje.
Hapo sasa ni kama unaongea kama mtu mzima. Naona ada yangu haiendi bure.
Jamani dada, mimi nakujali eti.
Nalitambua hilo. Kwa hicho ambacho umekiongea sasa hivi, naweza kuongea na mzee Isaac akaweza kukifanya, ili na mimi niweze kuwa na amani nyakati zote kuweza kwenda pale ofisini. Sitaki hii kazi na mzee Isaac iweze kumalizika, lakini pia sitaki mahali ambapo ninapopata pesa niweze kupaharibu. Itabidi niweze kuongea na mzee Isaac situation nzima na watoto wake, lakini pia nitabidi nimwambie kwamba siwezi kugombana na watoto wake, kwa sababu atakapogombana na hawa watoto wake ndipo itakapokuwa balaa zaidi. Nadhani wananihofia mimi, bado kijana mdogo, damu inachemka na ni mrembo dadako.
Ni kweli kabisa dada, hapo kwenye urembo kweli hata mimi sikatai, wewe ni mrembo sana, na kwa kweli mtu yoyote akikuangalia lazima aweze kutishika na urembo wako.
Anita, wewe umekuwa tena msichana wa dukani? Jamani, sijakuzoea katika mambo haya. Unajua, uliponiambia kwamba tukutane hapa, nilijua kwamba labda wewe unafanya umekuja kufanya manunuzi. Sasa nashangaa tena na kuona huko kama wewe ndo muuzaji. Jamani, samahani, lakini nimepata bumbuazi.
Ha? Jose, ili duka mila kwangu, nimeamua kufungua duka hili, jamani, na mje mniungishe, uiambie familia yako. Hizo pesa kama kuna mahali pengine ambapo mnapopelekaga. Mje sasa hapa kununua simu, ziko simu original kutoka nje ya nchi, nchi yoyote unayotaka simu iko hapa. Aya, niambie, mmekuja kufanya nini? Tuachane na biashara yangu ambayo nimeifungua kwa sababu naipenda na niko tayari kuwekeza muda wangu hapa. Siko tayari kwenda kukaa ofisini kwa mtu nikapata milioni 1 wakati naweza kuitafuta hapa, na zaidi ya hiyo.
Ama kweli Anita una mbinu. Umekuja kufungua duka la simu? Ah, yani sikutarajia kabisa. Kwa namna nilivyokuwa na kuona ulivyokuwa mrembo na namna unavyojipenda, nilidhani kwamba labda wewe ni mtu wa mapambo mapambo, labda maduka ya nguo, mapafyumu, maurembo, hayo ndio angekuwa ya kwako, lakini dunia ina maajabu mengi na watu wana vitu vingi. Haya, hicho sicho kilichonileta hapa. Nimekuja kukuona bwana, angalau basi tukazugezuge, mamangu ajue kwamba mimi na wewe ni wapenzi, kwa sababu kuna msala nataka niusafishe.
Hivi Josephat, wewe upuuzi utaacha lini? Unaniona mimi kama mjinga mwenzio? Umekuja kunichukua nikazugezuge kwa mamako. Eh? Mamako anajua kwamba mimi siwezi kuolewa na wewe na wala hatuwezi kudate kwa sababu ya akili yako. Yaani sasa hivi unaanza unakuja kuwaza kwamba umchukue msichana akapata kuzugazuga kwa mamako. Una akili timamu kweli? Yaani ningejua ni huo upumbavu ambao unakuja kunieleza mimi wewe.
Usingekanyaga hapa hata siku moja.
Anita, wakati kipindi kile tulikuwa tumetengeneza kale ka uhusiano kwa kusaidiana, mbona uliweza kukubali? Sasa hivi nini kinachokufanya ukatae? Ama ni hili duka linakupa wewe jeuri? Sikiliza nikwambie Anita, mimi ni Josephat, utanihitaji mimi kwa wakati mwingine, na wewe najua kabisa mama yako anataka na kutamani mimi kuweza kuoa wewe, lakini ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu kwanza, Anita, wewe unajisikia kama uko level ambazo sio za kwangu. Wacha.
Nikwambie Josephati, mimi sio level zako na sifikirii kama wewe. Nenda kachukua watoto wenzako wajinga wajinga huko, muende mkafanye hivyo mnavyotaka kuvifanya, lakini mimi Anita siwezi kufanya vitu vya ujinga namna hiyo. Lakini kakai, mimi hivi unakuja kunichukua mimi anemi kama unakuja kunikodisha wa show time. Uona akili nzuri kweli we. Hebu ondoka bwana, usinitolee upepo wa wateja bure.
Nimesikia kwamba unalalamika eti kwamba leo mpika chai hayupo. Hivi wewe nikuulize, wewe hapo ofisini huwezi kupika chai mwenyewe? Yaani ni mpaka yule msichana ambaye tuliyemwajiri kupika chai aweze kuwapikia chai? Kwamba wewe umevunjika mkono? Mbona ulikuwa unafanya kazi zote? Eh? Eti hapa ofisini bosi ni mmoja tu. Ni mimi ambaye naweza kutoa maamuzi na kuweza kumtawanya mtu popote ninapotaka. Sasa wewe kama umepewa cheo cha kushikilizia, tafadhali usiniingilie katika majukumu yangu ambayo mimi nakuwa nimepanga.
Kwanza umesema umesikia. Umesikia kutoka kwa nani? Na nikalalamika nini? Kuuliza ni kulalamika. Unaelewa maana ya kulalamika na kuuliza? Tafadhali. Mimi niko katika nafasi ambayo mimi na wewe hatuingiliani. Na huwezi kuniita kama mtoto mdogo ukaniongelesha vile unavyotaka. Heleni, hicho kipindi kilikuwepo ni kipindi cha nyuma, sio kipindi cha sasa hivi.
Sio kipindi cha sasa hivi kwa sababu babangu anakupatia wewe nguvu za kuweza kufanya vile unavyotaka. Ramritha, hebu niambie ni kitu gani unachokitaka katika familia yetu? Ni baba yangu ambaye unamtaka ama ni kitu gani? Kwa sababu sikuelewi. Unafikiri ukizungusha hilo kalio lako unaweza kuwa mamangu mdogo? Labda katika ndoto. Labda katika ndoto zangu. Sasa sikiliza nikwambie wewe. Kama unataka kukaa vizuri hapa ofisini, usiingilie mipaka ambayo mimi nakuwa nimepanga. Na usitake kuambia wafanyakazi wangu, utamwambia huyo ambaye alikupatia huo uongozi ambao sio kuwa na nguvu aweze kukuletea mtu wa kukupikia chai. Hicho ndo kitu nilichokuwa nimetaka kukwambia.
Unataka kujua? Mimi baba yako namheshimu kama baba yangu, na sitoacha kulisema hilo. Haijalishi nini mtafikiria kitu gani, lakini mimi nitabaki kusimamia hivyo. Na wewe, hiko kimimba ambacho kinakupelekesha sijui nani ambaye amekupatia. Mimi sio mtu wa ama sio wifi yako. Mimi ni mfanyakazi katika kampuni ya Isaac Enterprise. Na huu uongozi ambao unauita hauna nguvu, kumbuka ni 40%. Tukitoa 40% hapa tukawaacha na 60%, hakuna mahali popote mtakapoenda. Au umesahau hilo? Alafu pia kumbuka mimi pia nafanya kazi katika project. Naelewa project. Wewe unafanya kazi kwenye nini? Unakaa kwenye kiti hapa ni kutukana watu tu, kuzunguka zunguka. Chukua kazi fanya na wewe uone kama inakuwa rahisi.
Na kuahidi wewe msichana, katika hii ofisi ukitoboa, labda mimi sio Ellen, nitakufanyia figisu, nitahakikisha kwamba baba yangu anakutoa hapa, tena utaondoka kwa aibu, na hiyo 40% itabaki. Kumbuka huyo Sheryl ni mdogo wake, anaweza kucheza na akili yake vile anavyotaka. Na wewe ni nani? Huyu sio mtu yoyote, ni kama kinyago tu ambacho kimeachwa ama kimetelekezwa sehemu. Sasa kinyago tulichokichonga wenyewe hatuwezi kukiogopa. Weka hilo katika akili yako na ukome kuita mimba yangu kimimba.
Utafanya nini? Bibi we, nimesha kuchoka. Pale utakapoenda na mimi nitakwenda hapo hapo, jino kwa jino, mkuki kwa mkuki.
Sasa mpenzi wangu, wewe utakaa hapa, utakaa hapa ukusanye kusanye mama, uongee na wateja wanaokuja, upige kelele na mayowe. Wewe mama, najua kabisa kwa namna unavyopiga hii miparu, najua kabisa hili duka litakuwa ni duka ambalo ni endelevu. Mama, nimekuleta kwenye duka la nguo kwa sababu najua nyinyi wanawake, nyinyi kwenye kuvutia biashara ya nguo naweza mama. Usiniangushe mpenzi wangu, watu wasije wakakula gai wakaja wakalifilisi duka letu.
Na kuahidi Mangungu, yaani mimi nitafanya kazi kupita kiasi. Mangungu, nashukuru kwa kuniamini. Sikujua mpenzi wangu kama ungeweza kufungua kitu kizuri kama hichi. Kwa kweli ni duka zuri na linapendeza, lina hadhi kabisa mpenzi wangu Mangungu. Nakushukuru baba, nakushukuru kwa kuweza kujitolea na kuweza kufungua hiki kitu.
Sijui mimi leo kama sio wewe Mangungu ningekuwa wapi. Na ninakuahidi nitafanya kazi kwa bidii na pesa itaonekana na tutafungua duka lingine mpenzi wangu.
Yaani hicho ndo kitu kinachonifanya mimi nikupende. Hicho ndo kitu kinachonifanya mimi nikupende zaidi mpenzi wangu, kwa sababu unanipa moyo wa kuweza kujituma. Yaani unanifanya mimi moyo wangu unaburudika we mama wewe. Yaani ungejua namna ambavyo ninavyochanganyikiwa. Hey, mama ukiongea wewe, yaani naweza nikatoa tena duka lingine nikafungua na sehemu nyingine. Mama, yale pesa zangu za mazao mama. Mama, ili niweze kukutunza. Mama, nitafanya chochote.
Nashukuru kusikia hivyo mpenzi wangu. Kwa kweli wewe ni mtu wa tofauti. Na mimi naona tufanye kazi katika maduka mawili. Na tutakapopata faida zaidi tutayaboresha haya maduka mawili. Hakuna haja ya kuweza kufungua duka la tatu kwa sababu nani ambaye atasimamia huko? Unajua haya maduka mawili yanaweza kutuletea faida na tukaweza kufika mbali zaidi. Naamini kabisa mpenzi wangu, hichi ambacho umekifanya leo ni kikubwa kupita maelezo na kitatuletea matunda mara mbili.
Kwa utajiri gani uliokuwa nao? Yaani umepigiwa simu na baba wa mtoto, huyo tajiri anakupigia simu, unamkatia simu, alafu unakuja kukaa hapa eti unajikunyata. Hivi nikuulize Maria, unategemea huyo mtoto wako ambaye ukimzaa ni nani ambaye atakayemhudumia? Baba yake anamtafuta, wewe mwenyewe unajificha. Kuna mwanamke ambaye anaweza kuweka kiburi? Unaweka kiburi wakati una pesa yoyote? Watu wanaweka kiburi na majivuno pale ambapo una kitu katika mfuko wako. Mdogo wako amenieleza. Hebu mpokelee simu huyo mwanaume tujue anasema nini tena, mimi mama niongee naye. Ina maana mama, huku nyumbani mimi sitokaa kwa amani. Jamani, hakuna mwanaume yoyote ambaye amenipigia simu. Hivyo nafikiri kwamba huyo mwanaume anataka hata kuniona. Sijui hata huyu amekueleza kitu gani, lakini mimi ninachojua ni kwamba niko mwenyewe katika hili mama, na wakati nimekaa na kuanza kutafakari vitu, wewe umekaa tena na unataka kuniharibia. Yaani hata amani yenyewe katika hii nyumba sina. Nikikaa hivi hivi, nikisema hivi hivi. Ungetaka amani usingenijia hapa na mimba, ungekuja na pesa. Sasa unakuja na mimba hapa, tunakula mimba. Wewe mwenyewe unaona maisha yalivyokuwa magumu, na umekuja huku wamesha kuharibu, eti wamekukataa. Alafu mwanaume anapiga simu unaniambia kwamba hakuna mtu yoyote ambaye amepiga simu. Huu ndio wakati wa kumpokelea hiyo simu yake. Tena unipatie mimi nimtukane matusi ya nguoni. We Maria wewe. Hapa penyewe nimekuonea huruma wewe, nikaweza kukuhifadhi kutokana na mdogo wako kuweza kulialia. Nikaona wewe nikikufukuza huko ukafia huko, watasema mimi nimekuua. Mama, sasa unataka mimi nisemeje? Wewe umeshaamua kila unachokiamua na umeshaamua kutoa maneno ambayo unayatoa. Mama, kama nilivyoomba, naomba nivumilie niweze kujifungua. Baada ya kujifungua, mimi nitaamua ni nini ambacho naweza kukifanya kwa wakati huo. Lakini kwa sasa mama, hebu niache mimi kwanza kidogo niweze kupumzika. Nina vitu vingi sana katika akili yangu, najaribu kuweza kutafakari na namna gani naweza kuvifanya hivi vitu. Una vitu vingi kwenye kichwa unatafakari. Hivyo vitu vingi vinatoka wapi? Kwenye hicho kichwa kidogo kama ndulele ndio ambacho eti umebeba vitu vingi wewe. We mtoto wewe, umekwenda kujitafutia matatizo mwenyewe na umekwenda kuniletea dharau hapa kijijini, alafu nataka mimi nikuache na amani? Hujajua kinachokuja mbele yako. Ngoja iko kifaruande ambacho unakizaa kiweze kuja kuzaliwa hapa, wakati kinataka maziwa, utabeba jembe, utalima, huo mgongo utaambalama, nakwambia.
Hela nimekuita hapa kwa sababu nataka ile gari ambayo alikuwa anatumia Ramlitha akanyang'anywa aweze kurejeshewa.
Aweze kurejeshewa baba? Kwa sababu gani? Mbona sielewi. Kwani hawezi kununua gari? Sina maana na asilimia 40 katika hizo mali ambazo amempatia shangazi Sheryl. Anunue gari na pesa yake, kwani tunampa gari ya kampuni?
Unapozungumza na mimi, zungumza na mimi sauti ikiwa imeshuka. Licha ya mimi kuwa baba yako, ni mkurugenzi katika hii kampuni, na mimi ndiye ambaye nimekupatia hiyo managerial position. Naweza nikaichukua muda na wakati wote. Sasa usinipandishie sauti. Nimesema nataka Ramlitha aweze kurejeshwa gari, na nataka aweze kurejeshwa kwa sababu anafanya kazi nyingi sana hapo ofisini, licha ya kwamba anasimamia zile ambazo amempatia Cheryl majukumu, lakini pia anafanya kazi zetu za project. Ni nani ambaye anaweza kufanya kitu hicho? Ni kama anatoa sadaka.
Kwa hiyo baba, mimi ni kama vile umenipatia managerial position kama ni kitu ambacho ni zawadi.
Kwa sababu baba, huoni kabisa kazi ambayo mimi nafanya, lakini Ramlitha anaweza kufanya kitu kidogo ukamsifia hata kwa mwaka mzima. Baba, sijawahi kusikia neno lolote zuri kutoka katika kinywa chako kutokana na kazi ninayoifanya. Ina maana uappreciate hata kile kitu ambacho mimi ninachokifanya mwanao, lakini unamchukua mtu wa nje na kuweza kumappreciate.
Kumbe tayari una majibu Ellen. Hiyo position niliyokupatia ilikuwa ni kama zawadi. Zawadi kwako. Sasa unacholia hapa ni kitu gani? Na hebu niambie, nipe mlolongo wa majukumu yako ya kazi hapa ofisini. Ni yapi ambayo unayoyafanya? Unafikiri kwamba mimi sijui? Naelewa, lakini kwa sababu ni mwanangu, nimeamua kuachana na wewe. Sio mbaya mimi nikakupatia hiyo pesa, ungeweza hata kukaa nyumbani na nikakupa zaidi ya hiyo ambayo unaopokea. Kwa hiyo hebu nenda bwana, kafanye kazi nafanya kama nilivyokuambia, ile gari iende service irudishiwe Ramlitha.
Yaani nimeshangaa mwanangu, huyu baba kwa kweli anakupenda. Amekuja kufungua duka la nguo. Jamani, hizi nguo si za gharama hizi. Hata mimi tokea nizaliwe mama yako shida, sijawahi kuvaa nguo za namna hii. He, huyu baba yani namna ambavyo nilikuwa namfikiria sivyo namna ambavyo alivyo huyu baba. Kumbe anaweza kufanya makubwa kama haya. Mwanangu, hapa itabidi utulie kweli kweli, tuliza kichwa. Yaani hujawahi kupata mtu akawa anakutunza namna hii mwanangu. Hebu niambie, huko baba yako alikokuwa anakupeleka kuna chochote ulichokipata cha maana?
Mama bwana, hebu sinikumbushe yale niliyoyapitia. Yale alikuwa ni utoto tu na ujinga bila kufikiria. Kiukweli Mangungu ananipenda sana, na nimekuita hapa mamangu ili uweze kuja kuona. Huyu ni mwanaume ambaye yuko tayari kabisa kuweza kunifikisha mimi mbali katika ndoto zangu. Japo sikuweza kwenda shule na kumaliza na kusoma, nimeishia darasa la 7, lakini naiona ndoto yangu ikiwa angalau kuna mahali naelekea. Mama, kiukweli namshukuru Mungu.
Hata mimi kwa kweli nashukuru mwanangu. Yaani ninachokuombea Mungu ni utulie, usije ukakutana na shetani likakupeleka likakubadilisha likakupiga na mawimbi mwanangu, ukarudi kule ulikotoka, kwa sababu ile ilikuwa ni hali ya hatari. Na kukumbusha mwanangu, ili usiweze kusahau katika kichwa chako, kwa sababu kweli na wewe ulipita. Nilikuwa sipendi maisha ambayo wewe na baba yako mnapelekana na unataka kuyaishi, lakini sasa hivi mwanangu, kwa kweli mimi niseme tu namshukuru Mungu na namuomba Mungu uende katika mwongozo ambao uko sahihi.
Ni kweli mama, na mimi namwombea Mungu Mangungu asiweze kubadilika, kwa sababu neema yangu imebebwa na Mangungu. Unaweza ukawa umehangaika miaka yote hiyo, ama umewaza vitu vingi, kwa sababu kuna wakati mwingine usiku nilikuwa nakaa nafikiria hivi mimi maisha yangu ni vipi atakavyokuja kuwa. Nilikuwa sijioni nikiwa mtu kati ya watu, lakini huyu mwanaume ameniheshimisha. Kwa hiyo inabidi nimwombee Mwenyezi Mungu amlinde asije akakutana na kashetani kakambadilisha.
Jose, nataka kujua wewe na baba yako mliongea kitu gani na vipi kuhusiana na huyo uliyempatia ujauzito. Umeweza kuwasiliana naye na umeweza kufanya chochote? Kwa sababu mimi sitaki kabisa kuweza kumsikia huyo msichana hapa. Nilikuwa nafikiria kwamba ungeweza kumuoa Anita. Ni msichana mrembo ambaye anajitambua, ambaye mngeweza kufika mbali. Na hii akili yako ilivyo, ungetakiwa kupata msichana mwenye akili timamu aweze kukufikisha pale ambapo wewe unataka kufika, lakini umeenda kuleta upuuzi. Hakuna kitu ambacho mimi na mzee tulichoenda tukakizungumza ambacho ni cha siri mama. Mzee ananishauri kwamba mimi niweze kuanzisha familia na huyo msichana. Katika nyumba ya nani Jose? Ukaanzishe familia na huyo msichana, yule msichana kabisa tabaka la chini, ukapata kuniletea hapa. Jose, usije ukathubutu hata siku moja. Yaani ukitaka kuniua mama yako, si unajua mama yako nina pressure. Ukitaka kuniua mama yako na pressure, sikiliza ushauri wa baba yako. Baba yako ana akili timamu. Ukaenda kuchukua mwanamke ambaye hana akili na wewe huna akili, mkiwekwa mahali pamoja mtatengeneza kitu gani? Eh? Huyo mwanamke akae huko ambapo anapokaa. Kama utahudumia mtoto utahudumia akiwa huko, na huyo mtoto sitaki kumuona hapa. Mama, kwanza mimi siko tayari kuweza kuanzisha familia. Maisha yangu yenyewe ni familia, na wala sina uhakika kama huyo mimba ni ya kwangu. Ni kweli naweza kukubali kwamba nilikutana naye kibahati mbaya, lakini siwezi kusema kwamba eti hiyo ujauzito aliobeba ni wa kwangu. Mama, tunajua wasichana wa namna hii, namna ambavyo wanavyowatekaga wanaume, ili mradi tu waweze kuwa kwenye maisha ya wale wanaume ambao waliopo. Kwa hiyo Mimi sidhani hicho ni kitu cha kuwa na wasiwasi, na nimemwambia mzee mimi siwezani na hiyo.
Jose, siku ukifanya kitu kama hiko ukamleta huyo msichana hapa, hiyo ndo siku mimi na wewe tutakuwa tuzungumzi vizuri. Hiyo ndo siku ambayo mimi na wewe tutaachana kama wazazi. Jose, sitotaka kukuona katika nyumba yangu ukiwa na huyo sungura. Sitotaka kumuona sungura mweusi hapa nyumbani kwangu kabisa. Hebu mniache niweze kuwa na amani. Yaani wewe na dada yako, namna ambavyo mmenivua nguo nyinyi watoto, namna mlivyonivua nguo nyinyi watoto. Nilikuwa nategemea watoto wangu watakuja kuwa watu katika watu, lakini nyinyi ndio mmekuwa vituko vya ajali kwa watu.
Nimekuita hapa kwa sababu nimetaka uweze kunishauri kutokana na hii ofisi mpya niliyoifungua ya mambo ya sheria, na naona niende kwenye mambo ambayo ni passion yangu na ni kitu ambacho nimesomea. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji pia mchango wako katika kuweza kunisaidia namna gani ya kuweza kuwafahamisha watu kwamba na mimi ni wakili mpya mjini, naweza kutetea, naweza kupigania mtu akaweza kushinda kesi yake.
Kwanza niseme kwamba I'm so proud of you na namna ambavyo umejiwekeza katika hii ofisi, kiukweli ni ofisi nzuri, na usijali. Cha kwanza ni kuweza kuitangaza zaidi, lakini pia itakubidi uweze kufanya kazi mbili tatu ambazo zitakuwa zikulipi kitu chochote, na utakapokuwa umeshinda sasa unaweza kuichukua hiyo experience na kuweza kuwapatia wateja ambao watakao kuwa wanakuja katika ofisi yako.
Unamaanisha kwa kufanya majaribio ya kuweza kumtetea labda mteja, na pale nitakapomtetea mteja na mteja atakapofanikiwa, basi unamaanisha kwamba niweze kuitangaza zaidi hii kampuni kupitia hiyo experience ambayo, ama nitajitangaza zaidi kwenye hii kampuni kupitia hiyo experience ambayo nitakayoipata hapo.
Absolutely. Hiyo ndo maana yangu kwamba utakapokwenda kwenye kesi moja na ukafanya ukafanikiwa, basi itakuwa rahisi zaidi kuweza kumconvince mteja kwamba wewe una experience ambayo itakuwezesha wewe kuweza kufanya naye kazi. Lakini pia sio hivyo tu, naweza nikakualika katika kesi ambazo mimi nasimamia na pia nikakupatia nafasi ukaweza kumtetea mteja, na nikiona kwamba labda kuna sehemu bado una mapungufu kidogo, basi tunaweza kukaa na kuelekezana wakati huo mimi nikitake over hapo mahakamani kwa chochote kitakachoendelea.
Uko sahihi kabisa na ni wazo zuri sana. Utakuwa umenipatia nafasi nzuri sana kwa sababu tayari wewe una wateja, basi nitajifunza kutoka kwako, na kama unavyosema kwamba ukiona mapungufu, basi utanieleza ni wapi ambapo natakiwa nijikite zaidi katika kuweza kuyarekebisha, kwa sababu hii kazi sasa nataka iweze kuwa kazi yangu, kwa sababu naipenda sana na nitegemee kipato kutoka huko, kwa sababu kule kwenye biashara nimeweza kumweka mdogo wangu aweze kusimamia, na huku mimi nikiokota chochote kitu, basi naweza kufika mbali.
Wewe ni mwanamke mpambanaji sana na ni mwanamke ambaye unasimamia misimamo ya vitu ambavyo unavyotaka kuvifanya. Hicho ni kitu kikubwa sana kwenye maisha na kitakusaidia wewe kuweza kufika mbali. Kuto kupelekeshwa ama kuto kuwekewa misimamo na watu ni kitu kizuri, kwa sababu unahitaji kuweza kufika mahali. Nitakuonyesha njia za kuweza kufika mahali. Usiwe na shida, uko na mimi Wine, mwanasheria wako, lakini pia nitakuwa ni kiongozi wako.
Thank you so much kaka yangu, unafanya makubwa sana na umefanya makubwa kwa ajili yangu.
Kitu kimoja Erika, kama hauna kitu unachokifanya huko mjini, unaenda tu mjini kwa ajili ya kujitolea, uangalie maisha yako mpaka unarudi kijijini kuja kukusanya pesa za kuweza kujilipia kodi. Hiyo kazi wewe haikufai. Kama unapata pesa ambayo unaweza kula hata kujilipia kodi uwezi, hiyo kazi haikufai. Tafuta sehemu nyingine uweze kufanya, ama rudi nyumbani uweze kuja kushika vibarua huku ufanye, uache kutusumbua. Yaani wewe unataka mimi nikupatie pesa ya kodi?
Kwa hiyo mama, ninapopata matatizo jamani, siwezi kuja kurudi nyumbani nikasaidiwa. Kiukweli mwezi umekuwa mgumu na mambo yamekuwa mengi mama. Ndio maana nimekuja kumwomba ndugu yangu Kibwaya, lakini naona ananizunguka huku anazunguka kule, hataki kunipa majibu yanayoeleweka. Nitarudi kwako mama, kwa sababu na wewe nimekukuta hapo, mambo yanaendelea. Mtaji wa gongo umesahau kwamba mimi nilikupa.
Sasa hivi si una genge, ina maana unapata vichenchi chenchi mama. Ni 400,000 tu. Ah?
Hiyo 400,000 kama umeshindwa kuitafuta huko mjini, huku kijijini sisi tutaipata wapi? Eti Erika, nikuulize we mtoto. Umekuja kumfata ndugu yako Kibwaya, ameenda mjini kwa muda gani? Lakini angalia, amerudi na pesa na sasa hivi amefungua kaduka kake. Wewe umerudi na nini? Yaani kila siku unawafanyaga tu watu kazi. Erika, njoo huku kijijini tuje tupambane. Na huo mtaji wa gongo ulionipa shilingi 30,000 haikuweza kunisaidia kitu chochote. Hilo genge unaloliona pia ni Kibwaya amefanya.
Yaani Kibwaya mfanyakazi wa ndani tu nimempeleka, lakini amefanya mambo makubwa. Mimi nimeajiriwa kwa muda wote huu na hakuna chochote nilichokifanya. Yaani mama, huwezi kuamini, hata huko mjini kwenyewe unaishi kwa mateso. Jamani, itabidi niweze kumuuliza Kibwaya ni mbinu gani ambazo anazotumia na mimi niweze kuzitumia, la sivyo nitaadhirika mjini. Kwa hiyo mama, mwisho wa yote unanisaidia ama unisaidii?
Usiniulize maswali ya ujinga, nataka kuangalia taarifa habari kwa sasa. Tena utoke hapa ukapike huko.